Mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, leo hii tuna furaha sana kukukaribisha katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na leo tuko katika maeneo ya Kitengela, katika kanisa moja la Kitengela la Waadventista wa Sabato ambalo linaitwa Milimani. Sasa leo kabla tuanze kipindi chetu, nikubali tu nimwalike mwalimu wetu James Mugunda atufungulie kwa ombi.
Tuombe. Mungu na Baba yetu, Mwokozi wetu na Muumba wetu, tunasema tena jina lako litukuzwe. Umbali huu umetuleta Baba, yote ni kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba tena msamaha wa dhambi kwa kila mmoja yetu, ili tunapoketi chini miguuni pako Baba uweze kutufundisha kama watoto wako. Tunakuomba Roho Mtakatifu aliyewajaza manabii na hata mitume kuandika, huyo Roho tena aweze kutujaza anapotufunulia siri zako kuu, hasa tunaposoma kitabu cha Danieli. Baba, tuongoze mwanzo hata mwisho, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Asante sana mtazamaji, aliyetuletea ombi ni mwalimu wetu ama mchungaji James Mgunda. Karibu mwalimu kwenye kipindi.
Mtazamaji popote ulipo, ujambo na karibu kwa uchambuzi wa Biblia.
Asante. Pia tunaye mwalimu wetu, nafikiri mpe kipaza sauti. Mwalimu wetu ambaye pia ni ametualika hapa kwa sababu ile ni kanisa lake, mwalimu haswa, mwalimu Zakari Kanari. Karibu kwenye kipindi mwalimu.
Nashukuru, naomba kuwakaribisheni wana Milimani kwa niaba ya dunia nzima. Karibuni katika uchambuzi wa Biblia.
Amen.
Asante. Nikubali pia nimlete mchungaji wetu ambaye pia ni mwalimu wetu wa uchambuzi wa Biblia, naye anatoka maeneo ya kule Eldoret, mwalimu wetu ama mchungaji Eliud To. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mtazamaji, na kualika karibu kwa kipindi cha uchambuzi wa Biblia.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu ambaye huwa tunamuona katika leseni ya Kizungu katika inaitwa A Moment at Jesus Feet, ambayo huwa inaletwa kwetu kwenye runinga wetu wa Hope Channel Kenya siku ya Alhamisi saa 2 usiku. Lakini leo tuna bahati pia kuwa naye hapa, hataongea Kizungu leo, leo ataongea Kiswahili. Mwalimu wetu Wycliffe Sobera, karibu kwenye kipindi.
Shukrani, nashukuru mwalimu. Karibuni nyinyi nyote katika uchambuzi wa Biblia, tujifunze Biblia kwa pamoja.
Asante walimu, ketini. Asante mtazamaji, na pia tuna walimu wengi tu hapa katikati yetu ambao pia nitawahusisha katika somo hili, na itakapofika muda ama wakati wao wa kunena mtawaona na nitawataja majina, na pia watazamaji na wengi ambao ni washiriki walioketi hapa watakapokuwa na maswali nitawapa nafasi ili sote tukajumuike, ili tukaweze kuchangamkia somo hili na kulielewa pakubwa. Mtazamaji, nafikiri kufikia sasa umeelewa kwamba tuko katika kitabu cha Danieli, na leo hii tumefika katika kitabu cha Danieli 7. Kumbuka ya kwamba mambo yote tuliyanena huko nyuma yote yanaambatana katika hali fulani, na jambo kuu katika kitabu cha Danieli ni Yesu Kristo. Yeye ndiye mada kuu katika kitabu kizima. Leo tunapoingia katika Danieli 7, hapa katika Danieli 7, mtazamaji, kwa utangulizi tu, ni mahali ambapo tunaona vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu. Mungu anatumia mfano wa vitu hai tunavyovijua sisi ili akatuelezee jambo kuu ambalo litakuja kutukia ili tukajitayarishe tusije tukakosa mbingu. Na katika utangulizi, nikubali nimlete mwalimu Wycliffe atusomee katika Danieli 7 kuanzia mstari wa kwanza. Inasemaje mwalimu wetu?
Danieli 7
Anza mstari wa mbele ama anza penyewe.
penyewe pale inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Ndio. Aha. Ndio. Mhm. Ndio. Aha.
Basi Akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Ndio. Aha. Sasa tunaona kwamba Mwenyezi Mungu kupitia kwa Danieli anamletea ndoto. Lakini tunaona hii ndoto si ya kwanza katika kitabu cha Danieli. Kuna ndoto ambayo mfalme Nebukadnezar aliwaipata na akapata ndoto nyingine, na mambo haya yote nafikiri tunayafahamu kwa sababu tunaongea juu ya Daniel 2 na Daniel 4. Lakini leo tunaongea juu ya Danieli 7 ambaye inaambatana haswa na Danieli 2. Sasa msomaji, nisomee aya ya 3 ama ya pili na ya 3 kuendelea ili nimlete mzee wetu Isaac Limo atufafanulie kitu.
Ya pili, Danieli 7:2 inasema, Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Inasema? Ndio. Ndio. Aha.
3, ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Ndio. Aha. Endelea. Sasa tumeona wanyama ni wanne. Sasa ameona wametoka baharini.
Naam.
Mwalimu Mgunda, bahari inamaanisha nini ili tupate kuelewa msingi wake hivi?
Asanti mwalimu.
Aha.
Unaposoma kitabu cha Ufunuo 17:15 anaambiwa nabii Yohana ya kwamba hayo maji unayoyaona hapo aketipo huyo kahaba mkuu ni jamaa na makutano na lugha na taifa.
Ndio. Aha. Ndio. Na nini? Ndio. Aha.
Kwa hivyo bahari ni watu wengi.
Aha. Ni watu wengi. Mwalimu Kanari, pia tunaambiwa hapo, unajua aliposema kwamba wao watu wametoka, anasema ni wanyama wametoka kwa bahari. Tumeelewa hao wanyama wametoka kwa watu wengi. Sasa hawa wanyama nao ni kina nani?
Nashukuru mwalimu. Ukisoma kitabu hicho cha Danieli 7, twende aya yake ya 23, inaelezea hivi.
Ndio.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Aha.
Yaani mnyama ni mfalme, ni ufalme,
Ni ufalme. Asante. Sasa tunamaanisha kwamba ni falme nne zimetoka kutoka kwa watu.
ni falme nne. Asante.
Mwalimu Wycliffe, endelea.
4 inasema, wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Endelea. Ndio.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Ndio. Ndio.
5, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
Endelea. Endelea.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Ufanya nini? Endelea.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Ndio.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
Ndio. Aha.
7 inasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, uwezo na uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Endelea.
Alikula na kuvivunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Aha. Na wale wa kwanza. Aha.
Naye alikuwa na pembe 10.
Ndio. Asante. Nafikiri Mwalimu Shaban, nafikiri ukijitayarisha mnyama ambaye anasemekana ni wa pili aliyekuwa anafanana dubu. Mwalimu, hebu tumpe mzee kipasa sauti. Huyu ndiye aliyetukaribisha katika kanisa hili, mzee wa kanisa hili. Mzee, tunapenda utueleze, tumeambiwa kuna simba ambaye aliye na mabawa, na huyu simba baadaye tukatazama mabawa yake yakafutuka na akapewa roho ya nani? Ya mwanadamu. Endelea mwalimu.
Asante mwalimu, nataka kusema ya kuwa katika hadithi hii ya mnyama simba inaturudisha pia katika picha ya Danieli 2 ili tuweze kuielewa pia katika ile ndoto ya mfalme.
Ndio.
Pia inakuja hapa tujue kuwa simba inaongelelea ufalme wa Babeli.
Ha?
Na hapa pia kwa undani inapotuambia iko na mapawa mawili kama ya tai.
Ndio.
Hapo nataka turudi pia katika kitabu ya Habakuk.
Habakuk 1.
Habakuk 1 fungu la 6 itaweza kutufafanulia tuweze kuelewa inaposema iko na mapawa kama ya tai inamaanisha nini.
Ndio. Ha? Ndio.
Nasema hivi, Habakuki 1 fungu lake la 6 inasema, kwa maana angalieni, nawaondokesha Wakaldayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia ili wayamiliki makao yasiyo yao.
Ndio. Ndio.
7 inasema hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana, hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe.
Endelea mwalimu.
Asante sana. Hiyo ni kumaanisha inaposema mnyama iko na mapawa ya tai, ama sababu tumeambiwa pia na mwalimu kuwa mnyama ni ufalme, ni kumaanisha ufalme huu ulikuwa na mbio wa ajabu.
Ndio.
Na katika kuwa na mbio huo pia tunaelezwa kuwa alipewa mpaka uso kama ya binadamu,
Ni roho kama ya mwanadamu, ndio.
roho kama ya binadamu. Alikuwa na tabia ya kibinadamu ambaye ni tabia ya, naweza sema tabia ya majivuno katika hali ya uongozi wake.
Ndio.
Asante sana.
Mwalimu Shaban.
Asante.
Nafikiri pia mtazamaji tupate kuelewa. Mwalimu Shaban, simama tu. Kwamba simama tu Mwalimu Shaban. Tunaona kwamba huyu ambaye unajua ukiangalia roho ya simba ni wa kutisha, sio? Sasa kama umepewa roho ya mwanadamu inamaanisha kutisha kumeisha, amebaki ni mtu hana nini? Hana uwezo wala hana nguvu tena. Mwalimu Shaban, tunaambiwa sasa kuna mnyama mwingine ambaye amechipuka ambaye anafanana na dubu, naye ameinuka upande mmoja na kwenye kinywa chake ana mifupa mitatu. Endelea mwalimu.
Ningependa kuweza kurejelea katika Danieli 2, ile sanamu ambayo mfalme aliota Nebukadneza.
Ndio.
Katika kifua cha ile sanamu, katika kile kifua cha sanamu kulikuwa na sehemu ambayo kuna mikono miwili.
Mwalimu weka kipaza sauti tu hapa, endelea. Ndio. Ndio.
Inamaanisha ni ufalme wa Wamedi na Waajemi.
Na Waajemi, aha.
Na kule kuinuka kwake sehemu moja, hapo mwanzoni tunaonyeshwa kuwa Wamedi walikuwa na uwezo mkubwa kuliko Waajemi.
Ndio.
Na tabia za huyu mnyama inaonyesha ni mkatili.
Ndio.
Ni mkatili na katika zile tunaambiwa katika zile mbavu mbili ambazo zilikuwa katika kinywa chake,
Ndio. Mbavu tatu mwalimu.
mbavu tatu ambazo zilikuwa katika kinywa chake, inamaanisha kuwa alikuwa na nyanyasa wale ambao walikuwa na watawala.
Ndio.
Na pia tunaambiwa kuwa kuelekea chini kuwa zile mbavu tena tatu zinamaanisha ni ule utawala ambao alikuwa ameukalia katika utawala wa Lydia, Babiloni pamoja na Misri.
Sasa unajua asante mwalimu. Mwalimu Shaban kila anachojaribu kutuambia ni kwamba katika falme hii, katika ufalme huu, ufalme ambao ulifuata wa Wamede na Waajemi, unajua falme za zamani zilikuwa zinapigana na kushinda na kumiliki. Sasa walipigana na Babeli wakashinda, wakapigana na Lydia wakashinda, na wapigana na Misri wakashinda, wakamiliki falme tatu. Ndio maana ina mifupa mitatu. Mwalimu wetu Jones Keter, tunaona kwamba pia tunaambiwa kuna chui ambaye ana mabawa 4 kwenye mgongo wake, na huyu chui alikuwa na vichwa 4. Mwalimu, tupe fafanuzi yake.
Asante sana mwalimu kwa nafasi hiyo. Tunaangalia ufalme wa tatu ambao ulifuata ule wa Wamedi na Wajemi, ulikuwa ufalme wa Yunani.
Ndio.
Na unaporejea ile ndoto ya Nebukadneza, ilikuwa ni ule mgawanyiko wa shaba.
Ndio.
Na unapoangalia ni kwamba alikuwa na mabawa manne. Na huyu mfalme, tunapoangalia tabia ya huyu mnyama chui, manake huyu ni mnyama amefananishwa na kifalme.
Ndio.
Manake tabia za huyu mnyama ni kama zile ambazo hii ufalme inaonyesha.
Sasa hapa mwalimu tumeambiwa chui ana mabawa 4 kwa mgongo na vichwa 4.
Ndio manake akafananishwa.
Nipe habari ya hizo hayo mawili.
Wacha nikupe habari. Hizo vichwa vinne, wakati ufalme huu wa Uyunani ulipokuwa unaanguka, wakati mfalme wake Alexander the Great mkubwa alipoanguka, alipokufa akiwa na miaka 32, ikafika kwamba wale ambao walikuwa majenerali wake wanne wakashika usukani, wakashika ufalme na wakagawanya.
Alexander. Ndio. Ndio. Ndio.
Ikawa sasa ni hayo vichwa vinne.
Asante.
Na mabawa yake manne ni hali yake ya kukimbia ama tabia yake kama ya chui ya kushinda haraka haraka.
Aha. Ya kushinda haraka haraka. Asante.
Asante sana.
Asante. Madam Jane, kuna mfalme wa nne ambaye anasemekana ni wa kutisha sana, ambaye meno yake ilikuwa kama meno ya chuma. Huo mfalme ni upi, na maana yake ya kuwa meno ya chuma na kukanyaganyaga ama kuvunja vunja maana yake ilikuwa nini?
Nashukuru mwalimu, ningependa kusomewa hiyo Danieli 7:7 ndio tuweze kuelewa kabisa huo ufalme.
Kwa haraka na walimu tafadhali, kulikuwa kushasomwa. Sasa pointi yenu ni kufafanua, haturudii tena.
Haya,
Sasa msiturudishe nyuma sana kwa sababu tutachelewa. Endelea mwalimu.
Danieli 7:7 inasema, baadaye nikaona katika njonzi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
nashukuru.
Ndio.
Ufalme huu ni ufalme wa Rumi ya kishenzi.
Wakishenzi, yeah.
Huyu alikuwa mnyama wa kutisha, maana Danieli aliona hafanani na wale wengine.
Ndio.
Huyu mnyama tunaona kuna mambo alifanya, mambo makuu. Kwanza aliweza kuteza watu wa Mungu.
Mwalimu, kabla tuende huko tumeenda mbali. Huu mfalme nilikuwa nasema ni nani, alafu meno yake inamaanisha nini, alafu na tunasemekana kuwa pia na nini, pembe nini 10. Fafanuzi yake tu.
Pembe 10. Nashukuru. Meno inamaanisha ule ugaidi alikuwa nao na ukali kwa kuteza watu.
Ndio.
Pembe 10 ni ufalme 10 ambazo zilichibuka
Ambazo ndani ya huu ufalme wa.
ndani ya huo ufalme.
Asante, Mungu akubariki sana. Asante mwalimu. Mwalimu ama mchungaji wetu To, tunaona hizi falme nne. Kuna ufalme ambao unatoka kati ya hizi falme nne. Hapo ndipo tunataka tufafanuliwe vizuri mwalimu.
Asante mwalimu. Hapa ndipo penye unabii wote unalenga kwamba, na ukifuatiza vizuri unabii huu wote, climax yake itakuwa katika ufalme huu.
Ndio. Ah, kweli.
Pembe hii inayoenda kuchipuka inachipuka kutokana na falme hii ya nne ambayo ni kama alivyosema mwalimu, Rumi ya kishenzi.
Ndio.
Na tazama, alikuwa na pembe 10. Maana ya pembe hizi 10, unabii unaweka wazi kwamba ni falme 10 zilizo, wakati Rumi ya kishenzi ilipokuwa ikisambaratika, iligawanyika ikatokea falme 10.
Ndio. 10. Ndio.
Na niseme hivi kwamba falme hizi 10 ni kwamba walikuwepo makabila fulani ya watu wanaitwa Barbarians, walivamia Rumi hile ikisambaratika, wakaigawa, kila mmoja akatawala upande wake.
Ndio.
Lakini hapo si penyewe. Penyewe ni kwamba baada ya falme hizi 10 kuibuka, falme nyingine ikaibuka ndani ya hizi 10, na ikawa territory yake, mahala pake pa kutawala, ikawa ni kwamba ilimbidi anyakue ndipo awe nayo.
Ndani ya hizi 10. Aha.
Akang'oa pembe tatu mbele zake.
Ndio. Na ambaye tumesema mstari wa 17 na 23 kwamba pembe ni ufalme.
Pembe ni ufalme, ndio
Sasa kumaanisha falme tatu zikafanya nini? Zikang'olewa.
zikang'olewa na ufalme huu.
Ndio.
Na niruhusu mwalimu kusema hivi, unaweza kutambua pembe hii ndogo, maana kwanza imeibuka kutoka kwa falme ya Kirumi ambayo ni ya nne.
Ndio.
Hiyo ni njia moja ya kwanza kutambua.
Ndio.
Ya pili ni kwamba imeng'oa falme tatu mbele zake kati ya 10, kumaanisha tukitaka kumtafuta tutatafuta ni nani aling'oa tatu kati ya zile 10, maana tunazijua zile 10.
Kati ya 10. Asante.
Jambo la tatu, tumeambiwa kwamba ni ndogo.
Ndio.
Kwa hivyo tutatafuta utawala ambao ni mdogo na uling'oa tatu na ulitoka kwa Rumi.
Ndio. Aha.
Ya nne ya mwisho ilikuwa tofauti.
Ndio.
Tofauti kivipi? Biblia inasema katika Danieli hii kwamba alinena maneno ya kukufuru Mungu.
Makuu.
So unaona ina haja na mambo ya kidini.
Asante. Mwalimu Wycliffe, pengine ututafutie hizi falme 10 uzitaje, alafu utuambie ni gani ziling'olewa na vile ziling'olewa ni vipi ziling'olewa, ama hizi falme tatu zinang'olewa vipi, ama maana ya kung'olewa nini?
Shukrani mwalimu. Zile falme tatu ambazo ziling'olewa, kwa Kiingereza tunasema ni the Herulis, the Vandals and the Ostrogoths.
Aha. Aha. Ndio. Na hizi zingine ni gani? Unajua sisi tunaona mnataja zile ya kung'olewa, hizi zingine ni gani?
Sasa zile zingine ambazo ziling'olewa, ambazo hazijang'olewa hadi wakati huu, ni falme za ya Uropa, ambao ni wafalme 7, kianzia Ujerumani, Ufaransa, Tuko na Uingereza, tuko na
Ambazo hazijang'olewa. Ndio. Aha. 7. Jerumani. Aha. Uingereza.
Uswizi,
ni Uswidi ama Uswisi?
Uswisi.
Uswizi,
Uswizi. Alafu baadaye tuko na
Kuna Spain, Uhispania.
Hispania.
Italy.
Alafu tukamalizia Ufaransa tulisema na Ureno.
Na Portugal, Ureno ndio.
Ufalme hizo saba. Sasa kwa hizo ukiongeza hizo Heruli, Vandals na
Na Italy, najua naona tunaisahau na
Italia.
Italia.
Italia. Endelea mwalimu.
Sasa ukiongeza hizo zote zinakuwa 10. Sasa kwa hizi 10 hizo tatu ndizo zilifanya nini?
Ndio. Zile.
Ziliondolewa.
Aha.
Sasa yule ambaye aliondoa kwa hizi saba ndio sasa tutachambua zaidi tuone nani huyo aliondoa, kwa sababu wako hapo ndani.
Ndio. Aha. Asante. Amina. Sasa tunataka Mwalimu Gunda. Mwalimu Gunda, tukikutaja unasimama, nafikiri umeelewa. Sasa Mwalimu Gunda, tunasema sasa ni nini kilifanyika ndio ifikie hapa huu mfalme kung'olewa? Ni nini kilifanyika? Kwa sababu tunajua Konstantino alikuwa mfalme. Je, tupe habari ya vitu vilivyotokea mpaka ikafika kwamba sasa huu mfalme ambaye ni pembe ndogo amesimama. Na huu mfalme ama kanisa hili, kwa sababu mchungaji ametuambia kumbe tunajua si falme tu, ni tofauti na falme hizi zingine. Endelea mwalimu.
Asante mwalimu. Tumeona jinsi ambavyo mfalme pembe mdogo anavyotokea.
Ndio.
Maana Danieli anaonyesha kwamba atakapotokea atanena kinyume chake aliye Mungu.
Aliye ndio.
So kung'olewa kwa falme tatu ambao ni Vandals, Heruli na Ostrogoth ni kwa sababu ya jinsi ambavyo mfalme huyu alivyoanza kunena kinyume chake aliye juu.
Mwalimu, sijui kama ulinielewa. Nilikurudisha nyuma kidogo nikasema ilikujaje ndiye aanze kupata huu uwezo wa kuanza kung'oa wengine. Ndio ni maana nilileta ndani Konstantino, kwa sababu kuna kitu Konstantino alifanya ndiye akaacha kitu ambacho sasa huyu jamaa alichukua nafasi yake, nafasi.
Asante mwalimu. Unaposoma katika historia, Konstantino alikuwa Mrumi mpagani na mfalme Mrumi mpagani, lakini alipotafuta kile ambacho kinaweza kuunganisha dini na tamaduni, ndio unaona mfalme Konstantino analeta
Ndio. Aha. Mwalimu, Konstantino alihama Rumi.
kwa Marumi mwalimu.
Wakati alijenga Constantinople. Hapo ndio nilikuwa nakupeleka. Ninajua hiyo ndio uwanja wako. Endelea mwalimu.
Asante mwalimu, sikujua unalenga pale.
Aha. Aha.
Asante kwa sababu unaona mahali ambapo pembe ndogo anatokea ni katika nchi mojawapo ama falme mojawapo ya zile saba ambazo zimebaki, ambao ni Italia.
Ya zile 10. 4 7 ndio.
Na kukawa ya kwamba sasa Italia ama Rumi iweze kutenga mahali ambapo sasa unaona pembe ndogo anapotokea, ambao kidogo tunaita Konstantinople. Sijui kama mwalimu hayo ndio unalenga.
Mwalimu keti kidogo. Alafu urudi baada ya mwalimu Kanari. Mwalimu Kanari, nafikiri umeelewa swali langu.
Asante.
Alafu ukiweka ataelewa ninaelekea wapi.
Ni kweli Konstantino aliamua.
Unajua walimu wetu, mtazamaji, hawa walimu wanafunza prophecy kila uchao. Sasa ukimwamsha anajua mawazo yake ambayo mahali anataka kutuingiza. Ndio maana mimi hataki nimrudishe nyuma, anataka kwenda huko mbele kwa sababu anaona maneno mazito, anataka kuyataja. Endelea mwalimu.
Ni kweli Konstantino alihama Italia, na alipohama akaelekea hiyo nchi ambayo ni akatengeza mji ambao aliita kwa jina lake Constantinople.
Ndio. Aha. Constantinople.
Na alipofika pale yeye alionekana kama mfalme, na kwa sababu alimwacha bishop katika maeneo ya Italia ya Rumi, kule alikoelekea akatengeza mji wake, akawa ni mfalme wa kiserikali, wa kisiasa, na
Ndio. Ndio. Ya Rumi.
Na kidini.
sasa akawa pia katika masuala ya kidini, yeye ndiye anayeleta habari hizo kwa mfalme kule Italia.
Sasa unamaanisha huyu askofu wa Rumi ndiye akabaki huku kumueleza Constantinople ni nini kinatendeka Rumi.
Mambo yanayoendelea Rumi.
Mwalimu, leo sijui kwa nini mmekunywa nini. Endelea.
Asante. Baada ya kufanya hivyo akawa na mamlaka sasa ya kiroho, ya kidini pamoja na ya kiserikali.
Aha. Ndio. Amina. Aha.
Baada ya kufanya hivyo, ndo chanzo sasa zile pembe tatu ambazo ziling'olewa zilikuwa zinaenda kinyume na mamlaka ya ule mji ulivyotengezwa, sera zake, na kwa sababu hiyo wakaondoshwa kabisa mahali pao pasionekane hadi leo.
Yes, sera zake sasa. Ndio. Ukisema wakaondoshwa kabisa na mahali pao pasionekane, maana yake ni nini mwalimu?
Maana yake ni kwamba falme hizi tatu zilivunjwa vunjwa, kabila zote ambazo ya kwanza hiyo Vandals waliangamizwa, hawakuonekana, walifyekwa wote. Kwa mfano Wakisii wanaweza hamishwa Kisii, waangamizwe wasionekane milele, kuhamishwa na kuuawa na wasionekane milele.
Kuhamishwa ama kuuawa mwalimu?
Asante.
Asante. Mwalimu Mgunda, sasa unaweza rudi. Uendelee na mahali ulikuwa umefika. Endelea mwalimu mahali ulikuwa umekusudia.
Asante mwalimu. Nashukuru kwa jambo hilo.
Aha.
Ni vile sikuelewa swali lako ilikuwa inaelekea wapi.
Aha.
Lakini sasa nimeshika moto.
Ndio.
Tunaona kumaliza ama kuondolewa kwa falme hizi tatu.
Aha.
Maana ilichukua karibu miaka 5 ama ili ya kwamba falme hizi kuanzia mwaka wa 5
Ndio. 40, 40, 46.
kuanzia mpaka mwaka wa 538
538 ndio Ostrogoths wanamalizwa.
wanamalizwa. Na wanapomalizwa sasa tunaona kwamba sasa ufalme wa pembe mdogo unasimama, ambalo ni kanisa la Kirumi limechipuka kutoka kwa mnyama wa nne.
Ambaye ni kanisa la Kirumi. Ndio. Ambaye ni ufalme wa Kirumi.
Mnyama wa nne ni ufalme wa Kirumi.
Endelea mwalimu.
Swala kubwa katika kitabu cha Danieli, vile tumeona tangu nyuma, ni kwamba tunaona ibada ya miungu dhidi ya ibada za miungu.
Ndio.
Wapagani wamekuwa na ibada za miungu. Mnyama pembe mdogo anapotokea pia anakuja na ibada yake. Na tunamo ufalme wa pembe ndogo, jambo la kwanza ameanza kunena kinyume chake aliye juu.
Ndio.
Tumeona aliye juu ni Mungu. Kwa hivyo ni mfalme ambaye anayepingana na ufalme wa Mungu.
Ufalme wa juu.
Lakini jambo la pekee kabisa kwamba si mfalme tu hasa. Kwa maana Biblia inasema kwamba aliwatesa watakatifu wake aliye juu. Kumaanisha kwamba ni ufalme ambao ulikuja na mambo pia ya kidini.
Ndio.
Kwa hivyo wale ambao walienda kinyume cha matakwa na sera zake aliwatesa. Na kipindi ambacho tumepewa katika Biblia Danieli 7:25 sema kwamba ni kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati.
Na nyakati na nusu
Inatupa urahisi wa kuelewa ufalme huu ulianza lini na nguvu yake ukaisha lini.
Ndio.
Maana katika historia ama katika Biblia wakati ni mwaka, nyakati mbili ni miaka mbili.
Aha. Ni kama vile Danieli 4 ambapo Nebukadnezar alikwambia na utakula nyasi nyakati 7, na ilimaanisha miaka 7.
Nyakati 7, hiyo ni miaka 7.
Endelea mwalimu.
Nusu wakati ni nusu mwaka.
Ndio.
Kwa hivyo ni miaka 3 na nusu.
Na nusu.
Tulisoma hapo nyuma ya kwamba katika unabii mwaka moja sawa sawa na siku moja.
Hiyo ni Danieli wapi mwalimu?
Hiyo ni Ezekieli 4 fungu la 6.
Ni Ezekieli 4 mstari wa 6. Asante.
Kwa hivyo siku moja ni kama mwaka moja.
Aha.
Kwa hivyo zikiwa miaka 3 na nusu, kumaanisha ya kwamba mwaka moja ina siku 360.
Na 60.
360 ukifanya hesabu inakuja siku 1260.
Na 60.
So kipindi ambacho tumepewa katika Biblia ya kwamba ni wakati ambapo zama za giza inaanza, maana ufalme wa pembe mdogo ama Rumi ya kidini inainuka na kuwa na nguvu na kufanya mambo haya yote, alafu mwisho wake kipindi ambacho Mungu aliamuru inakuja kuishia mwaka wa 170 na 88 na 98, I mean.
Ndio. 98. Asante. Mtazamaji, nafikiri umepata kuelewa mambo makubwa ya ajabu ambayo walimu wanayakatibu hapa. Tunaenda mapumziko, lakini tunaporudi tutaendelea kufungua mambo haya na mambo yaliyosalia, kwa sababu kuna mazuri tu ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia yako mbele yetu. Usiende mbali, na ukienda kwenye ukurasa wetu wa Facebook ni Hope Channel Kenya pamoja na uchambuzi wa Biblia, toa maoni yako, uliza maswali yako, na pia unaweza uliza, utuulize, pengine unataka tuje katika kanisa lako, tafadhali tuambie ili tuweze kunongonezeana, ili tuweze kuja kwako hata sisi tukafanya kipindi hiki katika kanisa lako. Mungu akubariki, usiende mbali. Mtazamaji wetu, tunakukaribisha tena katika sehemu ya pili ama awamu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Tulipokuwa tunaenda mapumziko, tulikuwa tumeangazia mambo ya ajabu ambayo yameonyeshwa katika kitabu cha Danieli 7. Na katika utangulizi wake tukaona wanyama wanne na tukapata fafanuzi ya kutuonyesha kwamba wanyama ni falme. Na tukaona falme nne ambaye ni falme wa Babeli, falme ya Wamede na Waajemi, ufalme wa Wayunani, na pia tukaona ufalme ambao ulikuwa ni ufalme wa Warumi. Lakini pia tuliona kwamba katika ufalme wa Warumi, huo ufalme wa nne, ukatokea ufalme mwingine ambao ulikuwa ufalme ulio tofauti na falme zingine. Walimu wametuonyesha wakasema ni dini, lakini leo tunataka tupate tujue ni vipi walimu walikuja kugundua ni dini, na kabla pengine tugundue lile ni mambo gani ambayo yanatukia ambayo ni ya manufaa kwetu ili tupate kuelewa. Mwalimu wetu Wycliffe atatusomea Danieli 7 akianza mstari wa 9 ili tupate kuendelea na tupate kuelewa. Mwalimu, endelea.
Danieli 7:9 inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Ndio.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Ndio.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Ndio.
10 inasema mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Ndio.
Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Vikafunuliwa. Endelea.
11 inasema, nikatazama wakati huo, na kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyoyasema ile pembe, nalitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa.
Kidogo mwalimu Eliud. Tunaona kwamba, simama tu mwalimu unayetusomea, tunaona kwamba kuna huu ufalme ambao tunaongea juu yake hapa, tunasema tunaona ni ufalme ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na tunapoona ni Mwenyezi Mungu tunaona kwamba kuna kitu kinatendeka ambacho ni hukumu inasimama. Lakini hukumu hii tulielewe, na kabla ufafanue tusomee mstari wa 13.
13 nasema, nikaona katika njonzi za usiku, natazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye.
Ndio. Ndio. Asante. Mwalimu, tunataka tuelewe huu ni hukumu kwa sababu hukumu ni aina tatu. Sasa huu ni hukumu upi? Na tunaona kwamba mwana wa Adamu anakuja kwa nani? Kwa Baba. Endelea mwalimu.
Asante. Kwanza tufahamu kwamba kifungu cha 8 kimezungumzia utawala wa pembe ndogo.
Ndio.
Ndio sehemu ya mwisho ya fungu la 8.
Kweli?
Punde baada ya hapo Danieli anaona tukio fulani mbinguni. Huku mbinguni anaona kwamba mmoja ambaye anaitwa mzee wa siku ameketi, na kisha akaona kwamba mbele zake kwanza walihudumu maelfu elfu, 10,000 mara
Ndio.
10,000.
10,000, ikimaanisha idadi ya malaika wanaohudumu mbinguni.
Ndio.
Kisha anasema hukumu ikawekwa, kumaanisha mwalimu kwamba hukumu hii imewekwa mwisho wa utawala wa pembe ndogo. Maana pembe ndogo licha na kwamba unabii unaonesha ataibuka tena, lakini kulikuweko na awamu yake ya kwanza.
Ndio.
Kwa hivyo mwisho ya utawala wake wa kwanza, baada ya mwisho wa utawala huo unaonekana mbinguni hukumu unawekwa.
Ndio.
Na tunafahamishwa kwamba mmoja anayefanana na mwana wa mwanadamu akaonekana akimsongea yule mzee wa siku.
Ndio.
Kumaanisha wakati punde tu baada ya miaka hizo za 1799, wakati utawala ule wa kanisa la Kirumi ilipofika mwisho, punde baada ya hapo nabii akaoneshwa kwamba mbinguni hukumu iliwekwa, na hukumu
Ndio. Ha? Hii.
hii ikawa kwamba anaona kwamba hawakuwepo wanadamu mbele za Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni vitabu vikafunuliwa.
Kweli? Kweli?
Kumaanisha si hukumu tunayo, kwa sababu hukumu tofauti, lakini hii ni hukumu ya kupeleleza vitabu kujua hatima ya wanadamu.
Ndio. Aha.
Ndio mwalimu.
Asante mwalimu. Mwalimu Wycliffe,
Asante.
Naam.
mstari wa 11 na 12 alafu utatoa fafanuzi yake.
11 inasema, nikatazama wakati huo kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyoyasema ile pembe. Basi hapo anasema ni ile pembe, basi kuna maneno mengi makubwa ya kukufuru ambayo aliyasema.
Kweli? Sasa mwalimu, pengine tuelewe kukufuru maana yake nini?
Basi kukufuru ni kujiinua, kujiweka sawia na Mungu.
Aha. Na nani? Ndio.
Kusemekana basi, unajua Biblia inatuambia tusiite mtu yoyote huko duniani nani?
Baba.
Baba. Lakini kuna wale ambao waliamua kuita mtu ambaye ni mwanadamu kama mimi wakamuita nini?
Baba.
Sawia, akajiweka kiwango sawia yeye pamoja na nani? Na Mungu.
Aha.
Basi ndio maneno ambayo aliyonena.
Sasa mtu akijifanya Mungu, hiyo ni kukufuru.
Kufuru.
Aha, asante.
Kiingereza wanasema blasphemy.
Blasphemy, aha.
Nalitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa, akateketezwa kwa moto.
Ndio.
Na
Sasa mwalimu, hapo ndio tunashangaa, tunasema hii inamaanisha ni mwisho wa dunia, lakini mwalimu ametuambia kwamba hapana, ni hukumu ambayo inakuja kwa huyu mnyama peke yake. Hukumu imekuja kwa huyu mnyama peke yake. Pengine usome mstari wa 12 ulichanganye yote.
Inasema na kwa 12 inasema na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira.
Sasa ndio tunajiuliza walimu, Huyu mnyama hapa anapoteketezwa kabisa ni lini? Alafu na mbona hao wengine wanaonekana ni kama bado wako?
Sasa hapa labda ni kwa muktasari tu, kuanzia mwaka wa 538 hadi mwaka wa 1798, mwalimu alituambia ni miaka 1200 na ngapi?
Endelea. Ndio. Ndio. Na 60.
60.
Aha.
Sasa huo ndio wakati ufalme huu ulipokuwa. Alafu mwaka wa 1798 yule kiongozi alikuwa anaitwa General Berthier aliuvamia ule ufalme wa Kirumi na kuweza kumteka nyara nani?
Ndio.
Ule papa ambaye alikuwa pale kiongozi. Na ndiposa basi hapo ndipo akapata lile jeraha.
Aha.
Na basi ufalme ule ukaweza kupata nini?
Aha.
Kupata kuanguka. 12 nasema, na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anya mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira. Inamaanisha ufalme au wafalme wengine hawakuuawa wala kupotea, lakini walidumishwa kwa wakati na majira. Walikuwemo lakini hawakuwa nguvu na sawia na zile ambazo zilikuwa hapo mbeleni.
Asante. Mwalimu Kanari,
Naam.
kuna maneno nataka tu. Mwalimu ambaye ni mchungaji wetu ametueleza kwamba juu ya hukumu na Yesu ameonekana hapa, si ndio? Swali ni hili, tunapomuona Yesu katika picha hii yote, je, sisi sasa kama watu ni nini ambacho kinatupea ile kwa kizungu inaitwa comfort, starehe katika roho zetu?
Ninashukuru mwalimu. Hapa kile ambacho kinatupa faraja ni kwamba huyu aliyeonekana kama mwana wa binadamu alikuja mbele za mzee wa siku. Kazi kubwa aliyokuja kuifanya ni kutetea ile hukumu ambayo ilikuwa inachunguzwa kwa vitabu. Na faida kubwa ambayo tunaiona hapa, alikuwa anatudhibitisha mbele za Mungu kwamba hatumo hatiani. Kumbuka katika hukumu hii aliyepatikana mwenye hatia ni pembe ndogo, ndiyo maana akauawa.
Ndio.
Lakini watakatifu wa aliye juu walichunguzwa wakaonekana kweli hawakuwa na hatia, kwa hivyo wakathibitishwa mbele ya Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunatumaini kwamba tuna mwakilishi wetu ambaye ni Yesu Kristo, mtetezi wetu ambaye kila mara anaenda mbele za Baba na kusema, angalia nilivyowafanyia kule Kalvari, na wananipenda na wameamua kunifuata.
Aha.
Asante.
Mwalimu Kanari, pengine usome mstari wa 14 wa Danieli 7.
Danieli 7:14, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Ndio. Ndio. Ehe. Sasa hapo tu mwalimu, tunakuta kwamba hapo ni Yesu tunaongea juu yake, sio?
Naam. Kweli.
Na hapa tunaona ni hukumu ya upelelezi.
Kweli.
Nataka kusomea aya moja mwalimu, kabla upige msasa, katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5.
Soma. Naam. Aha.
Inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Aha.
Ninakuongezea tu kwa maneno uliyokuwa unasema.
Asante. Mungu kwa kweli ni mmoja na hatuna njia ya kumfikia Kristo, ya kumfikia Mungu isipokuwa njia ya msalaba, na hamna aliyeangikwa msalabani isipokuwa mwana wa Adamu Yesu Kristo.
Isipokuwa. Ndio.
Pembe ndogo imepotosha watu wengi kwa mafundisho kwamba tunaweza kumfikia Mungu kwa kupitia mwanadamu.
Ndio.
Hayo ni mambo ya kukufuru. Kwa hivyo naweza kusema kwamba Mungu anaupatanisha ulimwengu kupitia Kristo. Katika Wakorintho vile vile anasema hivi, alimfanya yeye kuwa dhambi ambaye hakuwa dhambi, ili atukutanishe, atukomboe upya, tufanyike wana wa Mungu. Ufalme huu anaudhibitisha, anasema hivi, tazama nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Kwa hivyo kumbe huyu Mungu anathibitishwa ndani ya Kristo katika pembe hii ndogo.
Ndio.
Na mwisho mwalimu, labda niweze kusema kwamba katika Danieli hii 7 tunaangalia kwamba ufalme wake ambao utakuja baada ya ufalme wa pembe ndogo, bila shaka utakuwa ni ufalme wa milele, hautaweza kuangamizwa.
Aha. Asante Mwalimu Gunda. Tunaona kuna huu hukumu ambao ni wa upelelezi. Mwalimu ungesimama ndio ukuwe tayari. Tunaona kuna huu hukumu wa upelelezi.
Asante.
Mwalimu, watu ambao wanaishi katika himaya ya hukumu ya upelelezi wanastahili kuishi vipi?
Asante mwalimu. Hukumu ya upelelezi vile ambavyo tumepata hapo nyuma ni hukumu ambao ulianza wakati ambapo Danieli ameonyeshwa mzee wa siku anapoketi. Ni baada ya utawala wa mfalme wa pembe mdogo ama Rumi ya kidini kutiwa jeraha la mauti.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Tutakuja kusoma katika Ufunuo.
Mm.
Na hukumu hii ya upelelezi ulianza mbinguni. Tunafaa kuishi namna gani?
Mm.
Jambo la kwanza na la pekee ni kwamba tuwe na tumaini ya kwamba tunaye mwombezi kwa Baba, na huyu ni Yesu Kristo.
Mm. Amina.
Yeye ndiye anayehukumu kwenye mahakama hayo ya mbinguni.
Mm. Mm.
Jambo la pili, yeye ndiye tena anayetutetea.
Mhm.
Is the judge and the same is the advocate.
Mm. Ni wakili.
Hakujawahi onekana koti kama hiyo duniani. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba katika Yohana 5:23, yule aliye ndani ya Yesu Kristo amevuka mauti, yu katika uzima.
Ndio.
Kwa hivyo hukumu haimtishi.
Amina.
Kwa hivyo tunafaa kuishi maisha gani?
Mm.
Tuweze kuishi maisha ya kujipeana katika Kristo Yesu siku baada ya siku.
Mhm. Mhm.
Kwa maana tunapofanya hivyo, yeye anatutetea juu mbinguni.
Mhm. Mhm.
Swali ni hili, kama hautakuwa ndani ya Kristo Yesu, ni nani atakaye kutetea?
Aha. Mm.
Jibu ni ya kwamba hauna mtetezi.
Mm.
Kwa hivyo tujipeane kwa Yesu Kristo aweze kututetea juu mbinguni, na majina yetu yasalie kwenye kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Amina. Mwalimu mchungaji, kuna hii dhana ambayo tunafikiria juu yake ya hii hukumu ya upelelezi. Haswa ni nini kinafanyika na ni hatari gani mimi kama Mkristo niko katika sura hii ya hukumu ya upelelezi?
Asante mwalimu.
Mm.
Jambo moja ambayo niruhusu nianzie ni kwamba ukisoma kifungu cha 26 ni kwamba hukumu hii inaanza wakati utawala wa kanisa ya Rumi imesambaratika mara ya kwanza, na majina yanayoitwa basi ni ya wale ambao wamemwamini Kristo Yesu wakati fulani.
Mm. Ndio. Ya Kirumi. Mm. Kweli? Mhm.
Maana kama vile alivyosema Mwalimu Mgunda, anataka kuwatetea.
Mm.
Hebu naomba nisomewe kifungu cha 27, maana nataka kuweka ieleweke wazi swali ambalo umeuliza.
Mwalimu Ikisma. Mm. Mm.
Danieli 7:27 inasema, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu.
Mm. Mhm.
Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii.
Mhm.
Asante. Ona, kumbe wanataka kupewa watakatifu ufalme.
Ndio.
Kwa hivyo lazima wapelelezwe majina yao, ikubalike kwamba wanaweza, wamefaa kama alivyosema Mwalimu Mgunda, ndio watawale, maana utawala wao ni wa milele zote.
Mm. Ndio.
Sasa umeuliza swali nzuri, na kweli imenipasa kwa sababu sitakuwepo huko. Unajua ni majina yanatajwa, yanasomwa kutoka kwa vitabu.
Mm. Mm.
Sasa unaona inapasa basi niwe mwangalifu sana kadri ninavyoishi, maana sitakuwepo.
Mhm.
Ni jina tu na kitabu itafanya hukumu yote, inaangaliwa.
Mm. Ni rekodi yangu inaangaliwa. Sasa inawezekana kwamba rekodi zetu zinaangaliwa saa hii.
Sasa hiyo ndio hofu kubwa, maana hakuna ajuae jina lake litaitwa lini.
Mm. Litaitwa lini?
Na unaona wacha niseme sehemu nyingine tutajifunza katika lesoni itakayofuata, maana tutajifunza hukumu hii ilianza lini.
Eh. Mm.
Tumetaja tu hapa kulingana na msingi wa mlango wa 7, ilikuwa baada ya utawala huu wa Rumi ya dini kuanguka mwaka 1798.
Wa Kirumi. Mm. Mm.
Lakini tukienda lesoni ifuatayo tutajua kabisa ilikuwa lini ilianza mpaka tarehe.
Mhm. Mm.
Na kwa hivyo tangu pale kuja huku jina lako laweza kuitwa wakati wowote, maana Yesu anapokea ufalme.
Aha. Mm.
Huku kupokea ni kwamba jina lako limeitwa likapitizwa kwamba umefaulu, basi wewe ni mtawala pamoja naye.
Mm. Mwalimu Nyakiruma, kuna microphone upande ule umeshikwa na mzee Onyancha. Na swali ninalokuuliza, microphone iko nyuma yako mzee. Swali ninalokuuliza ni hili kwamba tunaona katika mstari wa 25 Danieli 7 inasema huu ufalme ambao ni wa kidini ama dini ya Kirumi iliazimu kubadilisha nini? Majira na sheria. Je, tukisema majira na sheria ni nini haswa kiliazimiwa kubadilishwa?
Asante mwalimu.
Mm.
Hii ufalme ambao uliasili kubadilisha
Majira na sheria.
majira na sheria ni kwamba uliasimu kubadilisha siku ya ibada na Kubadilisha jinsi vile tunavyohesabu masiku
Mm. Ndio. Ndio kweli, ama saa.
ama masaa.
Mm.
Masaa katika uumbaji ilikuwa inahesabiwa kutoka kunapo jioni mpaka jioni ingine, lakini mambo haya yakabadilika kiasi kwamba sasa tunahesabu masiku kutoka saa 6 usiku mpaka saa 6 usiku.
Mm. Jioni. Mm. Ndio. Mm. Saa 6 Ndio.
Hii ilibadilishwa hivyo, na vile vile siku ya ibada ikabadilishwa kutoka siku ya Sabato kwenda siku ya kwanza ya juma.
Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Hii ndiyo huyu mnyama aliasimu kubadilisha.
Lakini tunaona hivi mwalimu, kwamba kuna watu ambao walikataa kufuata, na walipokataa kufuata hii dini ya Kirumi iliwafanyia nini?
Wale ambao walikataa kufuata jinsi vile dini ya Kirumi ilivyokuwa inataka waliteswa na wakawawa, na wengi wao tunakuta kwamba katika mateso ambao yalifanyika ni watu wengi sana ambao waliwawa, watu zaidi ya milioni 6 waliwawa katika wakati huo, na wengine wakatorokea nje ya sehemu zile ama maeneo ile ya utawala wa Kirumi.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mamilioni. Mm. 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 Zile. Aha. Asante. Asante sana. Mwalimu Enoch, tunakuta kwamba hapa tuliposoma tumechukua kipaza sauti kiko nyuma yako, tunakuta kwamba jambo hili la watu kuuawa na watu kuteswa, je, mambo haya tunakusudia kwamba yatakuja kutendeka tena? Unajua huwa tunasema historia hujirudia. Je, mambo haya yatakuja kutokea tena ama kuna dalili ya kuonyesha hivyo?
Naam mwalimu.
Ndio.
Nashukuru kwa sababu ya swali.
Mm.
Na haya maneno tunaambiwa yanatazamiwa kutokea.
Mhm.
Manake tumeambiwa ya kwamba kuna siku ambayo siku ya ibada ambayo ni Sabato itabadilishwa kwenda kwa siku ile ya kwanza ya Jumaa, na hii ni majira ambayo italete shida kuu, italete majaribu makuu kwa Wakristo wale ambao wamesimamia imani na wale ambao wamesimama kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Mm. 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 Mm.
Maanake tunaambiwa ya kwamba wale watu ambao wameweza kuteswa ni kwa sababu walikuwa imara katika neno la Mwenyezi Mungu.
Mm. Ndio.
Nasi tunaambiwa ya kwamba tunapoabudu siku ya Sabato, iko siku ambayo tutakuja kujaribiwa na tuweze kutiwa katika majaribu ambayo ni makali mno, lakini tunaambiwa ya kwamba Yesu Kristo atasimama nasi imara hata kwa majaribu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaarifiwa ya kwamba tusiogope, lakini tuweze kumwamini. Maanake ukisoma katika kitabu cha mwalimu, ukisoma kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri,
Mhm. Kitabu. Aha. Mhubiri.
somewa Mhubiri, ya, ni Mhubiri 12 mstari wa 13, 14.
Mhm. Mhubiri 12:13. Na hii ndio jumla ya maneno.
12:13 na hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Mhm. Ndio.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Mm. Endelea mwalimu.
Asante mwalimu. Kwa hivyo tumeambiwa ya kwamba kile kitu tunafaa kufanya kama wafuasi wa Kristo ni kumcha Mungu na tuweze kushika amri zake.
Amri zake. Ndio.
Nikiongezea ya mwisho, kitabu cha Ufunuo, mwalimu utanisomea tafadhali 11 mstari wa 18.
Mhm. Mhm.
Inasema hivi 11:18 kitabu na cha Ufunuo, na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikajaa, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na wakuwaharibu wao walioharibiwa nchi.
Nasema
Mhm.
okay, asante. Kwa hivyo kuna wale ambao wanamcha Mungu na kufuata amri zake, na kuna wale ambao hawamchi Mungu na kuyatenda maagizo yake. Wao wanafanya nini? Wanafanya mambo ambayo ni wa kuharibu nini? Ya kuharibu nchi.
Mm.
Tunaambiwa ya kwamba thawabu yao inakuja, hukumu yao inakuja, na wao wanakuja kufanya nini?
Mhm.
Watakuja kuharibiwa. Nashukuru sana kwa nafasi.
Asante, asante. Nafikiri upande wa klasi, sijui kama kuna mtu yeyote ako na swali. Kuna mtu yeyote ako na swali ama kuna kitu mtu anataka kuchangia katika mambo tuliyosema? Ndugu yetu Moses, kuna kitu chochote pengine ulikuwa unatamania kukisema katika mafunzo haya?
Asante mwalimu, mengi yamekwisha nenwa.
Mhm.
Na sasa hapa wakati huu tuliopo sasa hivi, je, mambo haya ama matukio haya yangali yanatendeka ama sisi tumekwisha epuka?
Mhm. Mhm.
Jambo ambalo kitabu cha Danieli 7 kina kutueleza sisi ni ya kwamba pia sisi vile vile tuko katika nyakati hizo ambazo zilizotabiriwa kabla ya kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Ndio.
Sasa sisi tuko tungali miongoni mwa wale ambao wanayoyatazamia haya maneno.
Ndio.
Sasa tunapotazama katika ramani ya duniani, je, bado huu utawala ambao unawatesa wanaomcha Mungu ungali upo? Ama sisi tulishakwisha ondolewa, sisi sasa tumekwisha epukana na hayo. Kwa hivyo basi hatutaenda katika hukumu. Na tunaelezewa ya kwamba sisi bado hatujaepuka hilo. Tungali hapo, na siku moja nasi huenda ikawa yakatupata kama tungali tuko hai, ama huenda yakatupata kama tumekwisha ondolewa duniani.
Asante. Sasa hiyo ina maana kwamba nafikiri kutokana na mambo yanayosema inamaanisha kwamba hata kifo kikitupata kitupate tukiwa tuko tayari. Tusije tukafa kama wajinga. Mwalimu, ulikuwa unataka kusema kitu?
Nashukuru mwalimu kwa sababu ya leseni nzuri. Mimi niko na swali ingawa limejibiwa kiasi. Ninauliza swali kuhusu hukumu, na mara nyingi tumezungumza kuhusu hukumu hii.
Ndio.
Na tunaona kwamba tunapozungumzia mambo ya hukumu inakuwa ni inaleta watu wanaogopa sana, na ningependa tuweze kusaidia hata wewe mtazamaji ambaye anatazama sasa hii kwamba isiwe kwamba ni uoga anapotaja hukumu, ili hata wakati anataka kuokoka ama kupata neno hili ni kwa sababu amesikia hukumu itakuja. Je, hiyo ni sawa ama mtu aokoke tu ikiwa ni hukumu? Ataelezeje huyu mtazamaji aelewe kwamba pasipo na uoga, pasipo na kitu ingine, anaweza tu mkubali Yesu kwa sababu kuna tumaini. Na swali lingine ni kwamba je, tunaweza
Mwalimu, kwa hilo swali lako la kwanza, mwalimu, sijui kama mmemuelewa.
Yes.
Aha, haya, nasikia umeeleweka. Sasa sijui kama ungekubali lijibiwe kwamba ama ubandike yote mawili. Endelea tu, naona kama ulikuwa unataka unaweza sahau.
wacha nibandike mwingine ya pili. Niweza sahau.
Endelea.
Swali lingine ni kwamba je, tunaweza hitimu aje katika hii hukumu? Nashukuru pastor azungumzia hali ambayo mtu anatakiwa kuwa, lakini tunaweza aje hitimu tukijua kwamba tumehitimu, hata hukumu ikikuja, hata jina langu litakapoitwa nitakuwa pale.
Asante. Asante.
Nashukuru.
Mwalimu mchungaji, na kwa ufupi.
Asante. Kwanza kabisa kitabu cha Warumi 8 fungu la kwanza inasema wote walio katika Kristo Yesu
Hakuna
hawana hukumu ya adhabu tena.
Tena.
Kwa hivyo swali la pili inajibiwa wazi kabisa katika fungu hili. Mtu asiwe na wasiwasi, bora amempata Kristo.
Amina.
Maana akiwa na Kristo ana yule ambaye atasimama hukumuni kutetea na kukata kesi pia. Basi lakini swali la kwanza pia tutasema kama hofu itakupeleka ukampata Kristo, basi umefaulu bado. Unajua una hofu kwa sababu ya hukumu, kama itakufikisha kwake Kristo kweli umefaulu. Kuna wengine watasukumwa na kupenda mbingu, maana tumeambiwa mbingu ni nzuri, lakini kama atasukumwa na kupenda mbingu akampata Kristo, bado amefaulu. Lakini kama atakuwa anang'ang'ana tu kukimbia hukumu, basi hapo akimkosa Kristo amekosa vyote.
Mwalimu, hapo nataka tusome kitu. Katika Yohana wa kwanza 4:18 inasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hofu ina adabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Najua nimesikia vile mnaongea, lazima
Asante mwalimu. Umechangia vizuri kwamba basi akimpata Kristo hakuna hofu tena.
amepata pendo.
Alikuja akiogopa hukumu, akampata Yesu. Biblia inaweka wazi, ikatoa hofu. Basi akapata kila ambacho Warumi 8:1 inasema, hana hukumu tena ya adhabu.
Amina. Amina.
Mwalimu, siniruhusu niweke kimoja.
Mwalimu, lakini muda wako mfupi.
Asante sana. Wengi hushangaa mwalimu, tunapojifunza mambo haya ya Danieli 7, mbona wanyama, mbona mambo haya yote? Lakini usikose kupata kimoja katika mafundisho haya yote. Yote yanajaribu kutufunulia tujue ni wakati wa ufalme upi hukumu itawekwa, ni wakati wa ufalme upi Kristo atarudi. Asante.
Asante. Mwalimu, nafikiri mambo yenu ya mwisho, Mwalimu Kanari.
Ninashukuru kwa kweli. Kitabu cha Danieli 7 Kimeweka wazi mambo yaliyotendeka zama za kale na mambo yanayotendeka nyakati zetu. Naomba tu kuwatia changamoto wana wa Mungu. Siku nyingine wanafunzi wakaenda wakafanya kazi kwa bidii na wakafurahi kwamba mapepo yamewatii. Waliporudi kutoa habari wakafurahi mbele za Yesu. Akawaambia, furahini kwa sababu majina yenu yamenakiliwa kule mbinguni.
Ndio.
Kwa hivyo katika utendakazi wetu, hukumu huu unapoendelea, tumuombe Mungu majina yetu yawe katika vitabu vya uzima, ili hukumu ya upelelezi unapoendelea tusipatikane kwamba hatutaingia mbingu.
Mwalimu Ngunda.
Asante.
Asante mwalimu. Kama vile ambavyo pia tumeona tangu tuanze Danieli sura ya kwanza hata sura ya pili na tatu na nne mpaka tuliyosoma Danieli 6 pia kuna kwamba wakati ambapo shetani anainua ibada yake ama ibada zake, na wale ambao wanaokataa kuabudu ibada yake wanaanza kuteswa, Mungu anasimama na wao. Na tumeona katika Danieli 7 pia hata wakati wa pembe mdogo alipotokea na waliokataa kutii amri zake wakateswa, bado tunaona kwamba hukumu walipewa watakatifu wa Mungu. Na hata kwa kipindi cha mwisho pia vile tumeona wakati ambapo tena ufalme huu wa pembe mdogo ambao sasa ni mnyama Ufunuo 13, tena ibada yake itakapolazimishwa tena watakaosimama na kukataa mambo yake, Mungu bado atawatetea.
Amina.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Mwalimu Wycliffe.
Na mnajua kwa mara nyingi huwa tunajifunza Biblia na mambo ya hukumu, tunashangaa vile ambavyo mwenzetu alivyouliza swali ya kwamba kweli hii hofu italeta wengi waje kwa Kristo. Lakini kuna jambo hapa katika Paulo anasema kitabu cha Warumi 8:35 ya kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Na mimi ningeongeza ama hofu. Manake katika maisha yetu ya siku baada ya siku tunaishi kwa sababu ya hofu, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba tusiishi kwa hofu, kwa sababu hakuna kile chochote ambacho kitatutenga na nini? Na upendo. Basi ndiposa tunasema Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu sana, ndiposa akamtoa mwanawe pekee, ili tukimwamini tutapata wokovu licha ya chochote kile ambacho kitatendeka katika maisha haya.
Asante mwalimu.
Asante sana mwalimu. Danieli 7:27 inasema ufalme utarudishwa kwa watakatifu mwisho.
Ndio.
Kama kuna mahesabu ya kufanya, hakikisha umejua watakatifu ni kina nani na wewe ni mmoja wao.
Amina. Mwalimu wetu, wewe ndakukubali utufanyie ombi la mwisho, mpe kipasa sauti. Mtazamaji, hapo ndipo tumefika ukingo wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia, na leo hii tunaona kwamba mambo mengi tu mazuri yamesemwa na kutajwa na walimu wetu, mambo ya ajabu ambayo yanahusiana na mwisho wa ulimwengu. Na yanaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hajaficha jambo hili, ameonyesha wazi kuwaambia watu wake kwamba ondokeni katika uchafu huu, mje katika upendo wake. Unajua unabii ni barua ya upendo ya Mwenyezi Mungu kwa watu wake, kuwaonyesha kwamba wapendwa, mambo haya yanakuja kutokea. Sasa ninataka ujue ili usije ukapotea. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatufunulia jambo hili wazi ili tusiweze kupotea. Leo ndio tumefika mwisho na tunashukuru sana kanisa hili, lakini kabla tufunge jamvi, tunamuomba dada wetu atufungie kwa ombi.
Kabla niombe, naongezea tu kitu kidogo ya kwamba ile itakuwa ya manufaa kwetu hiyo wakati tunaogopea ya wakati wa mateso, ni kumweka Yesu ndani ya mioyo yetu kila dakika, kila second, kwa sababu sio sisi kama binadamu, lakini ni yeye. Akiwa ndani ataweza kusimama na asimame mpaka mateso hata hatutaweza kuyaogopa. Kwa hivyo tumushikilie huyo Yesu ndani ya mioyo yetu. Tuombeni.
Asante.
Asante Mwenyezi Mungu, asante sana. Tutatoa shukrani ya pekee kwako tena kwa kutuongoza katika kipindi hiki. Umetufunza na umetuongoza kupitia walimu wetu na viongozi. Mpaka Mungu wetu tumeelewa vizuri ya kwamba ufalme ambaye umebaki sasa ni ufalme ambaye ni already umeisha, kwa sababu ufalme wako ukifika ndio wa mwisho na utakuwa wa milele na milele. Yesu Kristo, enda kutusaidie kila mmoja ili tukaweze kuchoka bure, ili tukaweze kukutumikia tukijua taji tutawekwa juu mbinguni.
Tukijua ya kwamba wakati utakaporudi mara ya pili tutaandamana na wewe na tutafurahi tukiishi milele na milele. Yesu Kristo, tunaombea pia wale wengine ambaye hawaja kujua, ukatuwezeshe sisi wenyewe tukaweze kuwatembelea ili tukaweze kuwaleta kwako kupitia wokovu, wakaweze kukujua na sisi zote tukaweze kuandamana mara ya pili ukirudi. Asante kwa walimu wetu na wale wote wametuongoza katika kipindi hiki. Twatoa shukrani ya pekee kwako Mungu wetu. Wakati umefika ili tukaweze kumaliza kipindi hiki tukijua ya kwamba Mungu wetu yale mengi umetufunza tusiyaache hapa, lakini kila mmoja akaweze kubeba kitu kile ameelewa kikaweze kutusaidia zote kwa pamoja katika maisha yetu ya kila siku. Na tukiona Mungu wetu kila siku tunaendelea kukua spirit, tunaendelea kukua kiroho, ili wakati wa mwisho utukute tukiwa tunatimia kuandamana na wewe, tutashukuru sana. Twaomba hayo tukiamini wewe ndio Mungu wetu na wewe ndio kila kitu katika maisha yetu. Mungu wetu, enda ukatuongoze na kila wakati tusamee makosa yetu na ukaweze kutukumbali katika utukufu wako. Twaomba hayo katika jina ya Yesu Kristo.
Amen. Mtazamaji, hapo ndipo tumefika ukingo wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia, na hadi wiki ijayo tutakapokuwa tumeenda kanisa lingine. Mungu akubariki na akujalie. Na kanisa hili ambalo ni la Milimani huku Kitengela, twawashukuruni sana kwa kutupa nafasi tukatumie ukumbi wenu na kwa mchango wenu katika mambo yote yaliyotendeka siku ya leo. Jina lako litukuzwe na Mungu awabariki na muwe na wikendi yenye mibaraka.